In other news, John Jackson, kwenye taarifa nyingine za kwenye industry ya sports and entertainment pia unaweza kukutana na story ambayo ni ya Mike Tyson.
Yeah.
Kama unakumbuka vizuri, hivi karibuni kuna shabiki alionekana kumchokoza Mike Tyson kwenye ndege na Mike akamvumilia, akamwambia oya, usinitafute, oya, siko kwenye mudi, jamaa haelewi.
Uh-huh. Mm. Yeah.
Akaambia basi hamna shida. Baada ya dakika kadhaa Mike Tyson akamdundika vibaya mno, kama mdundiko kwenye kichwa, makonde ya hatari, na watu walikuwa wanasubiria namna gani Mike Tyson anaweza kufunguliwa kesi kwa kumpiga shabiki.
Bwana we.
Na unajua ukiwa unafanya boxing ama ukiwa uko kwenye michezo ya kwenye uwana masumbwi tuseme, kupigana na raia ni moja kati ya kosa kubwa sana.
Mm. Yeah. Okay.
Lakini sasa Mike Tyson ilimbidi kutoka kwamba jamaa, yani wewe unamtafuta bondia, wewe una nini wewe, sio kama unanielewa.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ikabidi mwisho amtwange mingumi. So kesi ilikuwa inasubirika, lakini Jumanne ya jana wakili kutoka San Mateo County District ameweka clear kwamba wameamua kuto kumfungulia mashtaka yoyote Mike Tyson kutokana na hiyo situation ambayo ilitokea na yeye kumchapa ngumi yule mshikaji.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo msitegemee kesi au kama atakamatwa au mwana atalipwa, hapana.
Okay. Mm.
Ulichokitafuta umekipata.
Umekipata.
Hey, what are your comments?
Kwa ndio imeishia hapo.
Let us know. Mina underscore Aliko Instagram, Twitter, MWNA_Y.